Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTV. Don't forget to subscribe.
Kawa Mungu mwema.
Uko poa kabisa.
Niko poa kabisa.
Hivi kwa asiye kufahamu kwa majina yako matatu unaitwa nani?
Hey, yo, I go by the name King David, the future of Africa.
King David. The future. Kwa nini umejiita the future of Africa?
Mark me. Yeah, because I believe kwamba ipo siku Africa itakuwa proud na mimi.
Itakuwa proud na mimi. Hebu nataka ushare experience yetu na sisi leo hapa.
Yeah.
Tumeona mshindi wa kwanza ametangazwa, lakini wewe umekuwa kama mshindi wa pili.
Yes.
Umefeel vipi kutangazwa mshindi wa pili kwa siku ya leo?
Kwanza kwa sababu ni mashindano, pia namshukuru Mungu kwa sababu yeye ndo alipanga iwe hivi na ikawa hivi as you see. Lakini pia nipende kumpongeza Razak kwa kuweza kushinda. Alifanya vizuri ndio maana akapata hiki alichokipata. But hicho hakitukatishi tamaa sisi ambao tumekuwa wa pili, tunaona bado ni washindi, like bado tunakuja mtaani, things gonna be super.
Gonna be super. Hivi safari ya mashindano imekuwa ndefu sana na leo ndio imekuwa kama ending point.
Yeah. Yes. Yeah.
Nataka utuambie kidogo mashabiki ambao maybe wanakusikiliza sasa hivi, kwa sababu hapa tayari ushachukua fan base. Kuwa mshindi wa pili wa BSS sio swala dogo.
Yes. Yes, kabisa.
Nataka hemu wa promise kitu chochote mashabiki wako.
Mimi bwana, kawaida yangu napenda kumshukuru Mungu, but pia kila hatua naofikia ni mikakati nakuwa nimejiwekea kwenye maisha yangu. So ningependa kuambia watazamaji, mashabiki zangu ya kwamba nimekuja sasa, I'm gonna make you proud. Ndio maana nasema I'm the finest, African finest, mimi ndo future wa Africa. Let's meet to the Grammys, yo.
So unataka kuniambia kwamba kuna project ambazo maybe zipo mezani zinasubiriwa kwa mwaka huu?
My man, my man, you get ready to eat. This is how we do. Get ready to eat.
Big time bro.
Thanks so much.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTV. We know what you need.